Sasa mimi nimekuja hapa kufunga na nyie mkataba, na mkataba wangu na wananchi wa Migukulama ni huu mmoja. Mimi nitaleta maendeleo. Nitaleta nini? Basi mimi nitaleta maji. Na mimi naposema mimi nitaleta maji, ieleweke vizuri. Sitoi pesa zangu mfukoni kuleta nini? Mama Samia Suluhu Hassan, rais msikivu, ataleta maji hapa Migukulama. Tanzania oye!
Oye.
Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Oye.
Nikileta maendeleo, Migukulama ikawa na maji, barabara zinapitika, umeme upo. Sawa sawa, watoto wanafaulu vizuri. Mtaniacha, mtanitoa? Mtaniacha. Na nisipoleta,
Tutakutoa.
na mimi nasema mbele ya Mungu na mbele ya viongozi wangu wa chama walioko hapa ya kwamba nisipoleta maendeleo mnitoe. Lakini kama nikileta maendeleo mtanifanyia unyama sana mkinitoa. Huo ndio mkataba tu, sawa? Migukulama oye!
Oye.
Migukulama oye!
Oye.
Niwaambie jambo moja muhimu sana. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo vijijini. Mimi nawaambieni, kama kuna mtu ana mashaka mashaka, naomba nimuondolee mashaka yake ya kwamba mama amedhamiria kutengeneza heshima yake, amedhamiria kuibadilisha Tanzania na amedhamiria kuonyesha ya kwamba kazi anaiweza. Pesa ambazo nimepewa mimi kwa ajili ya maendeleo kwenye jimbo hili, tuna bilioni 2.4 za barabara, tuna bilioni 2.5 za madarasa, tuna vituo vya afya vya milioni 500 500 viwili. Nyanzenda mna hiki, jipigeni makofi basi. Na Maisome tuna hiki. Kuna fedha za maji karibu bilioni 5 ambazo mimi nimepewa kwa ajili ya maji ya jimbo langu. Nataka kuambia miaka 5 ijayo barabara zetu zitakuwa bora kuliko wakati mwingine wote wa historia yetu. Nimedhamiria barabara za Buchosa zipitike. Nataka nikumbukwe kwa barabara. Barabara kutoka Sengerema moja kwa moja mpaka Nyamadoke. Tulikubaliana barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Uongo kweli? Uongo kweli? Niwaambie nisiwaambie? Niseme nisiseme? Barabara yetu imetengewa bilioni 82 na inatengenezwa kuanzia Sengerema mpaka Nyamadoke, lakini kuanzia Nyehunge mpaka Kaunda. Si mnanielewa? Tumeelewana hapo? Naomba nirudie tena. Barabara yetu itajengwa kwa mara ya kwanza Buchosa itaona lami. Kwa mara ya kwanza Buchosa itaona barabara nyeusi. Hatujawahi kuiona tangu uhuru, kwa mara ya kwanza tutaiona. Mshangilie Mama Samia Suluhu Hassan. Mshangilie rais wetu. Nyanyua mkono namna hii, nyanyua mkono juu. Sasa tumwambie rais wetu hivi, tumshukuru, si ndio? Tumwambie hivi, rais asante kwa lami. 1, 2, 3, haya. Mama, kwa niaba ya wananchi wa Buchosa ambao mimi wamenifanya kuwa mwakilishi wao, ninakuomba mama yangu, tusikilize watu wa Buchosa, tumeteseka kwa muda mrefu. Tunakufahamu una moyo wa upendo, una moyo wa huruma. Mama, ninakuomba watazame watu hawa, nao wanahitaji kuwa na barabara ya lami kama wenzao. Umeme utakuwepo kwenye vitongoji, sio kwenye kijiji. Baada ya miaka mingapi? Ndugu zangu, tunakwenda vizuri. Mimi kama kiongozi wenu mnayeniamini, mnipa kura zenu, na waelezeni tunakwenda vizuri sana. Naomba tuendelee kuiamini serikali yetu. Naomba tuendelee kuchapa kazi usiku na mchana huku huku kwetu chini, kuunga mkono juhudi za rais wetu. CCM oye!
Oye.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!
Oye.
Tamaa yangu mimi ni kuona hawa watoto wanakuwa madaktari, wanakuwa mainjinia, Wanakuwa marubani, na ikiwezekana tupate rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Buchosa siku moja. Buchosa oye! Buchosa safi! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wangapi wanampenda mama? Mikono juu namna hii. Asante sana, asante sana.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.